Mama mjumbe, vipi tena na vikobakoba hivyo na sasa hivi huko hamkani hamkani, kulikoni mwenzangu?
Hayakuhusu.
Haya ni husu. Sasa haya ni husu kitu gani? Eh? Wewe ndo mama mjumbe. Na wakati sisi tukikuona na hamkani kama hizo, lazima tujue tukuulize. Kwa hivi ninavyokuona, wewe utakuwa unaelekea wapi? Shamba.
Wewe hayakutafuta na kwanza wewe. Yaani wale watu ambao wanamkwadia mjumbe wewe ndo wa kwanza.
Mimi
Yaani nyewe ndo viherehere mlobakia.
unavyoniona, mimi nina uwezo wa kuwa chochote kile ambacho wewe utakisema mimi nakifanya. Kama sasa hivi unavyoniona hapa, mjumbe tumemchoka. Sasa hata wewe unaonekana umechoka sana na mjumbe.
Unajua mimi na tafrani zangu. Nimetoka huko nishatibuliwa. Nisije nika hasira zangu singa kuangushia wewe hapa yakaja kwa mengine.
Mama mjumbe, nisikilize. Wewe leo hii hapa tumemuona mjumbe ana kile kijana jike kile, sijui ana kina ujauzito sijui hivi. Ndio maana umepata hizo tafrani. Eh? Achana naye yule, mbona wewe mzuri tu. Alafu uzuri wako unaendana na mimi. Hebu niangalie.
Yaani mwiba wewe.
Sasa mwiba na mti wenyewe ukionekana kama hivyo, mambo mazuri yanakwenda. Hebu
Umelea?
ina maana mtu kusema ukweli wake kutoka moyoni ndo kalewa?
Umevurugwa sasa hivi eh?
Mimi nasema ukweli bwana. Eh? Mimi kila siku nilikuwa sitaki kufunga tu, lakini leo bora nimeona moyo wangu ni utoe kabisa. Uone kwani?
Yaani mwiba wewe.
Sasa mwiba na mti wenyewe ukionekana kama hivyo, mambo mazuri yanakwenda. Hebu sikiliza.
Unajua unaniuzi? Hamnipisha mimi zangu na safari zangu.
Sasa mama mjumbe, usiwe hivyo. Wewe kama unaenda shamba, wewe nenda. Na nakwambia hivi, mimi nitakuja huko huko angalau nikuone. Sawa? Na kama ikiwezekana bora nikusaidie japo kimkoba basi. Eh?
Umesikia siawezi au?
Sio kwamba huwezi.
Nimetoka nayo nyumbani ndipo kanikuta hapa njiani nielekea kwenda kukwenda.
Sasa ina maana mimi nina ubaya gani kwani? Mimi nina ubaya gani wewe kukusaidia?
Nenda kapambane na hali yako. Niache.
Sasa ndo hutaki basi.
Hamnipisha.
Hebu mama mjumbe, hamkani hamkani zote hizo kwa sababu ya kile kianti tu. Mimi nitakufuata huko huko hata kama siku yoyote. Angalau nikuone mwenzangu. Hey. Awe Kapanga.
Nini naye?
Unafanya nini sasa hapo?
Nini?
Wewe hapo nakuona tu sikuelewi elewi. Eh?
Bomu hili. Nataka nimpige bomu moja tu. Si nilikwambia mimi wewe? Huyo pesa zangu atazitoa. Nyamaza.
Baba hilo piga. Lakini tu sisi hayo mambo hayo ndo michezo yetu. Yaani sisi ndo michezo yetu hayo.
Wewe unajulia wapi ya mambo?
Wewe hapo ulikuwa nakuona unataka kupiga piga ni kindezi ndezi. Hebu sikiliza sasa. Ukitaka kupiga hiyo, yaani kwanza unaona hapa, piga mara tatu, piga hivi mara tatu hapa. Pa, pa. Sawa eh?
Na?
Ukiondoka hapa unapiga na mbele hivi mara tatu. Alafu hicho kitu muda wowote, yani pale unapiga tuna huko sisi tunammaliza.
Eh bwana basi mimi sitaki maneno mengi.
Mimi mwenyewe nishamchoka hivi.
Sitaki maneno mengi. Ngoja nianze.
Maliza. Eh.
1 2 3. 1 2 3.
Yaani tayari hapo sasa tumia kuvuta na ukipiga ipige yenyewe isije ikaja ibanjike hiyo.
Basi nyamaza. Nyamaza.
Piga, piga.
Piga.
We, hawezi kufanya jinga kama huo sasa.
Mimi nakwambia nakufahamu nini?
Nawaelewa nyinyi vizuri, nawaelewa nyinyi. Mimi sirogeki bwana. Mimi sirogeki bwana. Mchana kweupe mnakuja kwangu, mchana kweupe, kweupe kabisa kweupe. Mimi sirogeki jinga jinga bwana. Wewe nimekwambia vipi wewe? Wewe nikumbuke vizuri nikwambiaje mimi? Sakina ni mambo ya kijinga bwana.
Eh bwana sikiliza. Eh bwana sikiliza. Kidole na macho hicho. Kidole na macho. Nakwambiaje?
Wewe nikuta kwangu alafu unakuja na nikoromea?
Nakwambia vipi? Hili umetoka chupu chupu. Lakini nakwambiaje? Hili nitakurudia.
Mimi nakwambia wewe. Wewe sio hiyo tu. Unaenda wapi huko sasa? Ana mimi hata ungekuja na tikiti hiyo kavunja hapa. Sirogeki mimi. Mchana kweupe kweupe mnakuja kwangu kweupe. Kweupe yani kweupe kweupe hivi mje. Shenzi sana nyie. Sirogeki mimi. Wewe mama wewe. Uko wapi tena? Ah. Mmekosa kwenye nasi mnaniwekea na upumbavu wenu hapa pia, sio? Hapa bwana mimi hapa. Kitu gani? Mimi sirogeki kwa chochote. Sasa maamuzi gani anayachukua mtu haya? Haya maamuzi gani? Mimi nilijua tu wanawake wafupi shida zao ndo hizi tu. Nimemwambia mimi usende. Tushatumia miezi 7 sasa hivi, tubakisha miezi miwili tu kumaliza miezi mingapi basi siku moja akashindwa kustahimili kaja huku. Wanawake wana shida hawa. Tena ukaamua kaondoka.
Wewe vipi?
Nimerudi.
Wapi?
Nimerudi kwetu.
Hebu nielekeze kwanza.
Mshagombana.
Ushagombana naye nani kivipi yani? Sijakuelewa bado. Na wewe mumeo? Talaka akakupa? Umekuja na talaka?
Talaka nimempa yeye.
Ah, sasa nikwambie dadangu. Kama huna talaka siwezi kukupokea hata siku moja, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Na mimi haya niliyajua mwanzo dadangu, na nilisharai kukufahamisha na kukwambia kwamba yule mzee ni mkorofi, lakini wewe ukamtetea sana, sijui yule hivi, sijui umeona kilichokukuta.
Mimi nilijua kama yule mkorofi. Mimi nilijua mtu mzima tunaweza tukakaa tukapanga tukajua tu hivi tunaishi. Mimi nilijua kama mkorofi.
Ule ubishi wako ndo huu leo ndio umetokea. Na mimi nishakwambia hapa leo sikupokee na humu ndani huingii mpaka aje mama, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Na ili mimi nikupokee lazima wewe hapa uje na talaka hii.
Kwa hiyo mimi kakae wapi? Na wakati hapa ni kwetu.
Kwa mumeo? Kwani umeachwa? Nakwambia humo ndani utatoka humo. Humo ndani utatoka humo, nishakwambia mpaka hapa uje na talaka na nakufuata huko huko ndani.
Haya mwanangu, vipi? Naona toka juzi uko hapa, kwema?
Mama tatizo.
Matatizo gani tena?
Mimi mwanamume nishamchoka. Nishamchoka kabisa, mama mwanamume ana matatizo si madogo.
Kuna nini tena mwanangu mwezi juu?
Mama yule mwanamume yani mtu mzima, lakini mtu mzima umri tu. Hana lolote, mambo yake ya kitoto.
Ule mwanamume namuona mtu mzuri tu mwanangu, yule mtu mzima ana hekima zake, tena ana tatizo gani?
Pale unapomwona mwanamume yule anatapeli. Mwanamume yule yule anawadanganya watu kwa majiani, mpaka mimi mwenyewe binafsi najisikia aibu. Hili la mwisho ambalo lilonichukiza zaidi mpaka nikarudi hapa. Kamtia mtoto watu msichana tu mduchu tu, kamtia mimba. Alafu sasa kikubwa kaja naye mpaka nyumbani. Kanidhihirisha sasa kama mimi tayari huku wewe sikutaki tena na mwanamke mwingine. Ilo mama kweli naweza nikastahimili tena?
Unatakiwa bado uwe na subra, urudi mpaka akae tuyazungumze. Kuna mambo lazima nahitaji busara za wazee, hekima yazungumzwe, lakini baadaye tena anakuwa anatolewa maamuzi. Tujue kupatia ufumbuzi, lakini usiwe na haraka, kwa sababu kwanza sio wanawake tumeumbiwa sheria. Kama pengine anahitaji mke wa pili, na mimi uwe na subra.
Bora hata ningemuoa, ningejua nina mke mwenzangu. Hajamuoa, halafu isitoshe kumbe ilo tumbo lenyewe kubwa tangu miezi hiyo, kumbe anakuja pale ananiambia ana mimba mwezi wa 7. Mimi sijui chochote.
Yes. Lakini mimi naona bado hajaonesha tofauti kubwa ya kuwa wewe utake kuondoka.
Na wala sijaiona sababu ya msingi bado hapo. Ipo haja uwe na subra, tukae kikao na yeye tumwite ili tuyazungumze baadaye. Sasa tutajua uamuzi gani lipi la kushika.
Aitwe hapa. Aje. Mimi simtaki tena. Na saa akija hapa saa yani tu.
Mama, huyu bado yupo, kumbe hajaondoka.
Naam. Yupo.
Huyu asikae hapa, huyu ni mke wa mtu. Na kwa nini unampokea? Mwisho wa siku unakuja kutokezea matatizo. Akaja hapa kuja mume akaja hapa akaeka mambo tele hapa.
Sasa hapa mimi kwetu niende wapi?
Na nilishamwambia mwanzo kwamba hapa huyu hakai kwa sababu ni mke wa mtu. Ili sisi tukupokee urudi hapa, inabidi uje na talaka hapa. Yule mwanaume ni mkorofi, anaweza kuja kutuletea maafa hapa kwa sababu hajakupa talaka. Kwa hiyo bado wewe ni mke wa mtu.
Tujadiliane, tukisha tutapata ufumbuzi, usiwe na kalbi kasi. Sasa huyu kama hakuja kwa uende wapi?
Mama, mimi naondoka.
Sasa mimi naondoke niende wapi? Niende wapi mimi?
Mama, mimi naona mkorofi, lakini mimi si mkorofi. Mimi ni mwazi naongea. Huyu ni mke wa mtu. Mimi naenda zangu lakini nikirudi sitaki huyu kumkuta kwa sababu huyu mke wa mtu, hii lawama.
Ni kweli, ni kweli, lakini naye bado mtoto kwangu.
Mama, simkute huyu.
Nikimfukuza tu kwa kamiza ataenda wapi? Na dunia hii ya leo lazima tukae tuyazungumze, baadaye tujue tunampatia ufumbuzi gani.
Mimi mama mwanao nishamchoka. Nishamchoka kabisa. Mimi kule hata hanionee huruma. Mimi kule nimetoka kwenye matatizo. Na hapa angalau kidogo yeye mdogo wangu akae chini pamoja na wewe. Ili mradi tu yani aniliwaze niwe sawa. Na yeye pia anakandamiza mimi pisheni.